Asante sana ndugu Osotsi. Bwana asifiwe. Mulembe Chamgei. Wacha rais aone makanisa yangu ya ADC ambayo inatoka Nandi, wacha nione kwa mkono. Asante sana Your Excellency, umeona tumekuja na furaha na upendo. Bishop wetu Jibuka, asante sana Your Excellency kule Nandi, na nitaomba utuguze pia. Tunajenga kanisa kubwa ya ADC hapo Kamoba Town, kubwa sana, na najua Bishop Jibuka lazima amekuambia na wako hapa kwa wingi. Ya pili, Your Excellency, ni kukushukuru kwa kupata nafasi ya kukuja Vihiga mara na mara ingine tena. Sisi kama majirani tunashukuru kwa kupata nafasi. Niko na neno moja Your Excellency, unajua ukiwa hii region, sisi kama majirani umefanya 4 days hapa kwa mambo ya maendeleo na ile projects ambao ulilaunch mingi, sisi kama majirani kutoka kaunti ya Nandi tumefaidika. Ukilaunch ile barabara kutoka Kakamega kuja Shinyalu mpaka Chepsonoi itatusaidia tuendelee na ujirani mwema. Na pale Chepsonoi, Rais, nataka nikushukuru sana kwa sababu 80% ya ESP market umetujengea karibu inakamilika, na hiyo ni market tutashare between Vihiga, Kakamega na Nandi. Your Excellency, tunaomba ndio undugu yetu na urafiki uende mbele. Tunaomba utuwekee soko hapo Serem ndio tuweze kushare Kakamega na Nandi ili hao watu waendelee kufanya kazi pamoja. Your Excellency, hapa umeambiwa na mbunge wa Aldai, hapa Kamalenga iko hapa, shule iko Nyang'ori, uliguza mwezi ujana. Your Excellency, naomba tu kwa unyenyekevu, kama vile Mnyembo imesema, usitupite, uangalie Kapsengere High School ndio tuweze kupata kitu. Na nakushukuru ulisimama na sisi ukatupea pesa wakati ukiwa deputy president ya Kapsengere Health Center. Nataka niombe kwa unyenyekevu ya Excellency utushikilie, kwa sababu hapa sisi ni majirani na hii eneo yote sisi kama majirani tunataka tuishi pamoja. Na hiyo ya mwisho ya Excellency, hii launch ya gold ginnery hapa Kakamega, hapa Chemase Nandi tuko na dhahabu. Sasa vile umejengea sisi factory hapa Ikolomani, itakuwa ni rahisi kama sisi wakaaji wa kaunti ya Nandi kuleta processing ya gold yetu katika hapa. Na Your Excellency, nasema hivi tu, lakini Kenya mzima umeweza kubadilisha maendeleo. Your Excellency, ya mwisho ni ya kwamba nataka niseme hivi, na najua ndugu yangu yuko hapa. Hawa watu wamekosa ajenda ya kukupiga nayo kwa sababu wameanza kuona SHA imefanya kazi, wameanza kuona manyumba ya affordable housing, wameanza kuona masoko, wameanza kuona mambo mazuri miaka 3 ambayo umekuwa uongozini, mpaka hawana ajenda, wameanza tu kukupandika majina. Na nashukuru kwa sababu umekubali majina yote. Wengine wanakuita Kasongo, jana wamekuita William Kipchirchir Samoei Kidinji. Wewe ukubali hizo majina zote kwa sababu hawana ajenda ingine, wamekwama. Na Your Excellency, wameanza kushikwa na tumbo joto, na hujapiga start ile gari yako ya KCU 192H, hujaanza kupiga tu start na wameshaanza kuhamahama. Your Excellency, hao watu hawana ajenda, na nashukuru kuna mtu mmoja Bishop amesema 2027 hakuna mtu atakupinga, na nakubaliana. Sasa rais, tutapinganaje na Mwenyezi Mungu? Kama hao mabishop wanaongea na Mwenyezi Mungu, sisi tuko namba 3, hawa ni namba 2, na wamesema hakuna mtu anakupinga. Sasa tuendelee, si rais anapata 2 term, si ni 14 bila break, si ni 14 supu. Osotsi, ndugu yangu, unajua nakupenda, na we ni deputy party leader ya ODM. Tuendelee, baba alituacha kwa broad base. Wewe kaa ndani ya broad base ndio uweze kuwa governor hii watu na rais akuwe William Ruto. Asanteni sana, Mungu awabariki.